Kristo. Bwana, ingia ndani yetu nasi tuingie ndani yako.
Yes.
Tembea nasi Bwana, tubebe viganja tuweke mabegani.
Yes.
Kuanzia leo kila roho za kunyang'anya Bwana tuombe katuondolee.
Ondolee kwa jina la Yesu.
Mamlaka za giza, kuzimu, falme zinazosimama na kuinuka.
Yes.
Wanadamu waliandika majina yetu wakaipeleka mahali, wakasema kwamba tusifaulu katika maisha yetu, wakasema kwamba tusifaulu katika ndoa, wakasema kwamba tusifaulu kwa kazi tunazozifanya.
Yes. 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 Yes.
Tunapoenda kushia mwili wa Kristo, Baba, kila magano yote iliyowekwa na mchawi maishani mwetu ivunjike.
Vunjike.
Maagano yote inayozuia maisha yetu songe mbele ivunjike.
Vunjike kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya kuzimu ivunjike.
Vunjike kwa jina la Yesu.
Maagano ya kiganga ivunjike.
Vunjike kwa jina la Yesu.
Maagano ya maroho za baharini ivunjike.
Ivunjike kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, I prophesy to your people after this service, I know God, you are going to bless them.
Yes. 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 In Jesus' name.
I know you are going to release the breakthrough in their life.
In Jesus'
In Jesus' name we pray.
Amen.
Kila mmoja amepata, wale ni mgawanya, hamjamaliza jamani? Ama mnaonyeshwa? Inaweza kuwa nimeanza kuonyesha nisijaambia muonyeshe.
One, two, one, two. Kila mtu amepata.
Fuka daraja la Bwana, twende mbinguni, fuka daraja la Bwana, mbinguni. Kila mmoja amepata kikombe yake. Tuko tayari? Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Inua mkate wako juu. Tafadhali watu wa media, mnachukua picha, mnachukua video, mnachukua picha. Inua mkono wako juu. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Kila mmoja mkate wake juu, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Hiyo ni Matthew 26 verse 26 28. Akatoa kikombe. Kila mmoja ipe juu. Watu wa media, picha na video. Na Mungu awabariki. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kunywa. Amen.
Amen.
Weka chini kikombe yako. Mstari wa 28 ukasema ya kwamba kwa maana, please distraction, I don't like distraction. 28. Kuna watu wanaenda kulipuka. Kuna vitu Mungu anaenda kuviondoa katika maisha yako. Mstari wa 8, neno la Bwana likasema kwamba kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo agano Bwana aliyoiweka.
Yes.
Hii ndiyo agano Bwana aliyoiweka ya kwamba inaenda kuondoa dhambi zako zote, inaenda kuondoa mahangaiko yako yote, chochote ambacho hakifanyi kazi maishani mwako, Bwana wa majeshi anaenda kukiondoa. Chochote kilichokuwa pingamizi ndani yako, Bwana wa majeshi anaenda kukiondoa. Mkono wa Bwana sasa unashuka, mkono wa Bwana unashuka juu yako, mkono wa Bwana unashuka juu yako. Chochote kinachozuia maisha yako, Bwana anaenda kuondoa sasa. Ndio hiyo Bwana anapita katikati yenu.